Mungu kwa siku ya leo ya Jumapili ambayo ni siku ya Jumapili, siku ya pumziko kwa watu wengi, lakini nimeona niseme hili. Kwanza naomba Tanzania tumuogope Mungu. Mungu ndio wa kwanza na Mungu ndiye anayeweza kila kitu. Mamlaka yoyote duniani yamewekwa na Mungu, na mamlaka yoyote iliyopo. Mimi wakati niko mwenyekiti wa mkoa na nimekuwa kiongozi muda mrefu, hatuwezi kubali kwamba rais wetu anasema sema. Viongozi mlipo madarakani, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, msikubali rais kunyoshewa mkono. Msikubali rais wenu ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tusikubali rais wetu kunyoshewa mkono na rais kushambuliwa. Tukatae. Naomba wanaomnyoshea rais mkono, wanataka kumdhihaki rais, waache. Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sio kwamba rais ndiye wajibu hawa. Viongozi walio madarakani ndio kazi yetu kupambana na maadui wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupambana na maadui na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunakubali rais wetu anasema, rais wetu anadhihakiwa? Naomba viongozi mliochaguliwa wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali, msikubali rais wa Jamhuri ya Muungano ananyosha mkono na mnaona. Hatutakubali. Hata mimi huku kama mwanachama cha Mapinduzi sitakubali. Hapana. Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini rais anadhihakiwa tunaona? Na kwa nini rais asemwe vibaya? Na kwa nini rais agombezwe na mimi naona? Kwa sababu watu wengine wameweka jazba kwenye mtandao. Anapoongea na jazba, anadhani kwamba sasa pale anamkomoa rais wetu. Hatutakubali. Na sisi tuko huko nje tunaona, na hata mtandao tunaangalia sana. Hatukubali mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi adhihakiwe. Hatukubali kuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anashambuliwa na sisi tumekaa kimya. Naomba wana Chama cha Mapinduzi popote Tanzania muendelee kumsemea rais. Na hata hii bandari ambayo sasa inafanya rais anadhihakiwa, bandari ambayo inafanya rais ananyoshewa mkono, kwa nini msijibu? Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amepeleka uwekezaji. Kwani ametuuza, ameuza nchi? Kwani wangapi wanawekeza? Watu sio wamewekeza kwenye vitu vingi. Mbona hata mahoteli yamewekezwa, yaliwekezwa hata wakati wa Mkapa marehemu. Si mahoteli hapo yaliwekezwa, yalimaanishwa kwa watu. Mbona yapo mahoteli mangapi yaliwekezwa kwa watu? Mbona hiyo watu walikaa kimya? Na vitu vingapi viliwekezwa? Mbona hata mashamba yanakuwa makubwa ya mikonge, mbona yanawekezwa kwa watu? Mbona hata migodi yaliwekezwa kwa watu? Mbona mkusema? Leo rais amewekeza, anawekeza Watanzania. Ameona pale bandarini kuna wizi kali sana. Ameona bandarini kuna amewekeza, lakini nyie mnasema kwa nini bandari ndio iko maneno mengi sana? Watu wako kwenye kivijiwe kwenye kawa, alafu watu wanauawa na hivyo wanamnyoshea rais wetu mkono. Hatukubali kumuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ngoja niwaambie wana Chama cha Mapinduzi popote mlipo, kuanzia kwenye matawi, kuanzia kwenye wenyeviti wa mashina mpaka juu. Rais wetu anaponyoshewa mkono na anagombezwa na anadhihakiwa, Chama cha Mapinduzi sisi ndio tunapata aibu. Hatuwezi kubali mtu anakuja au mtu ana sera zake au mtu ana malengo yake yeye au mtu alikuwa na cheo fulani ana sasa ana alafu anamudhia kirais na sisi tunaona. No. Usikubali mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadhihakiwe, ambiwe maneno makali na mweka kimya. Kwani mnakaa kimya? Mnaogopa nani? Mnaogopa nani? Mbona si miaka yote marais waliotangulia walikuwa wakidhihakiwa, sisi tunajibu. Mimi hata Kikwete alitaka kushambuliwa zamani akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, nilikuwa najibu. Sikuacha. Na wakati ule nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya. Siwezi kuona mwenyekiti wangu anashambuliwa mimi nimekaa kimya. Lazima tumheshimu. Na mimi nasema hao wanaotaka kumdhihaki rais na kumtukana kumsema waache. Waje na hoja nyingine. Na rais anapomwajiri mtu sio kwamba yameajiri mpambe. Mtu akiwa kwenye madaraka anaajiri watu wake anaokwenda nao. Sasa wewe unataka kumlazimisha rais ajiri watu ambao yeye hataki. Wewe usimlazimishe. Rais anaajiri watu ambao anakwenda nao. Na kila rais aliyeingia aliingia hivyo hivyo. Kwa nini huyu akiajiri watu mnaanza kuwasema vibaya watu natukana? Alafu nyie mnaona mnaacha tu waziri mara anashambuliwa na pia anashambuliwa, hakuna wanamsaidia. Wasaidizi wa rais kwenye chama mko wapi? Wasaidizi wa rais serikali mko wapi? Mnaosema achini wekezaji. Na wekezaji pesa sio kwamba anachukua anapeleka nyumbani kwake, inasaidia wananchi. Na hii ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine ambao tunapata pesa inasaidia Watanzania. Ni uwekezaji, watu wasichonganishe wananchi na Na rais wao. Watu wasichonganishe wananchi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine tu ambayo imewekezwa. Kwa hiyo naomba tu wananchi na nyinyi popote mlipo, msikubali wapotoshaji, msikubali watu wanaopotosha kwa mambo yao wenyewe, msikubali kwa watu wanaopotosha kwa mahitaji yao wenyewe, msikubali kwa watu wanaopotosha kwa wao ubinafsi wao wenyewe. Hapana, wananchi muendelee kumuunga rais wetu. Hii uwekezaji hii wa bandari ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine. Hata mimi naweza kuwa na biashara yangu, naona kwamba pale naibiwa au naona kwamba hii ni vizuri, nawekeza. Kwa hiyo uwekezaji ni kila sehemu. Hii ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine, isipokuwa hatuwezi kuuzwa. Hii ni uwekezaji, naomba wananchi tuendelee kumuunga rais mkono. Hii ni kama uwekezaji mwingine, hata mtu binafsi anaweza kuwekeza, ni kama sehemu zingine vilivyowekezwa. Tutakubali kuona mwenyekiti anadhihakiwa, mwenyekiti anatukanwa, sisi tumekaa. Tusimame imara na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.